We are saddened and shocked at the silence of our so-called friends of Kenya, who are represented in this country. Up to date, not a single embassy or ambassador has raised their voice to condemn this wanton killing of innocent Kenyan people.
Matamshi hayo ya kinara wa NASA Raila Odinga ya hapo jana kuwasuta wanadiplomasia wa kigeni kufuatia kimya chao kuhusu kijoto cha siasa kilichomo humu nchini yameonekana kuteka makini ya wajumbe hao wa kigeni ambao hii leo waliandaa kikao na muungano huo wa upinzani ili kujadili mwafaka kuhusu suitafahamu iliyopo. Wakiongozwa na Robert Godec wa Marekani na mwenzake wa Uingereza Nick Hailey, katika mkutano huo uliojumuisha pia wafanyabiashara na viongozi wa kidini, wajumbe hao sasa wamependekeza majadiliano ambayo yataboresha taasisi za humu nchini. Hata hivyo, kwa upande wa NASA,
Gari la NASA saa hizi haina ile gia ya kurudi nyuma, na kuanzia kesho haitakuwa hata na break.
mkurugenzi mkuu wa chama cha ODM Oduor Ong'wen aliweka wazi mwelekeo wa muungano huo, hususan kuhusu bunge la mwananchi ambalo ndilo litakalotumika kuendesha ajenda za upinzani.
Mwezi huu kutakuwa na baraza la kwanza ya baraza la wananchi. Tutakuwa na kipindi cha kuidhinisha uongozi, na kuidhinisha uongozi huwa na rituals mbalimbali. Kuapisha inakuwa mojawapo ya hizo vitendo vya kuidhinisha.
Kufikia sasa mabunge 12 ya kaunti yamepitisha mswada wa kubuniwa kwa bunge la mwananchi, licha ya tafsiri kutoka kwa mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai kwamba kwa kupitisha mswada huo wawakilishi wa wadi wamerejesha mamlaka waliopewa na wapiga kura kwa Wakenya. Sasa muungano huo unaelekea kwenye hatua nyingine kwa kuandaa kongamano kubwa la kitaifa mnamo Jumanne katika eneo litakalowekwa wazi siku ya Jumapili.
Endgame of the assembly will be for Kenya to either return to democratic governance by holding a free and fair election in the next 6 months, or pursue avenues for self-determination for those who believe in democratic constitutionalism.
Haya yanajiri wakati ambapo muungano huo unapanga kumwapisha Raila Odinga tarehe 12 siku ya sherehe ya kitaifa ya Jamhuri, licha ya hatua hiyo kutajwa kama kosa la uhaini. Kinara mwenza wa NASA Moses Wetangula akisisitiza kuwa hakuna atakayezima azma yao.
Everybody is concerned except Githu Muigai na watu wa church. Everybody wants us to sit down and talk. Na sisi tuko tayari kuketi tuongee future ya nchi yetu. Mimi sitaki nusu mkate ya Uhuru na Ruto. Mimi mkate yangu itakuja. Boflo yangu inapigwa sasa.
Ni wazo linaloendelea kupokea pingamizi, huku wengi wanalolipinga wakipendekeza majadiliano baina ya serikali na upinzani. Ni vuta ni kuvute ambayo Wakenya wanaendelea kufuatilia kwa karibu kwa matumaini kuwa suluhu ya kudumu itapatikana. Philip Mrutu, Nipashe Wikendi, Nairobi.